Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady.
Mm.
Hapa ameweza kupost hapa video ikimuonesha hapa location yupo Diani Beach, Mombasa, Kenya huko.
Mm. Mombasa, Kenya. Hatari sana. Yupo kwa kina Tanasha. Ya moto. Eh?
Yupo kwa kina Tanasha bwana huko bwana.
Mm.
Sijui ataonana naye.
Hapana. Unajua kila mtu ana mchongo wake. Alafu labda ungekuwa ni washikaji ungeonana, lakini kwa sababu huyu hapa na mishe yake ameenda kwenye mambo yake ya show.
Nani Zari Boss Lady anaweza kusema leta basi mke mwenzangu mtoto tumuone bwana.
Nimuone. Yuko hiyo sidhani, sio kirahisi ndugu yangu. Sio kirahisi hivyo. Hapana, haiwezekani. Zari kabisa mwambie sidhani. Kwa sababu unajua utakuwa yani hata kumpigia simu utakuwa kidogo mna bondi fulani hivi ambayo ipo mshaanza kuongea toka zamani, mnafahamiana.
Kwa maana yake kila mmoja na michongo yake.
Kwa kwamba yeye akimwambia kwamba njoo afu akakataa, si ataonekana kwamba Zari ananipigia simu eti nimpelekee ili weje. So unajua zile yako yani siwezi kabisa, yani usiende kabisa.
Akampe sumu mtoto wangu.
Lakini hapo karibu Zari sashuka hata Bongo tena atusalimie kidogo. Hapo Kenya si majirani tu hapa. Au Mondi aende.
Kama Joke Bongo atusalimie tena chap.
Sababu si hapa tu karibu Kenya tu hapo dakika zero ndugu yangu.
Tena sasa hivi anakuja bila watoto, anapata good time na Diamond.
Ya, makini sasa bwana farasi mweusi atakuwa na zoom, asivyo yuko makini sana. Kwa sababu ni simu muda wote. Vipi mmeshamaliza shule yenu iliyopeleka Kenya? Ah, bado si mpaka tarehe 21. Vipi? Mbona naona sielewelewi na kuona ma Tanzania. Eh? Kwa hiyo lazima kidogo asiwe makini, si unajua mali ya mtu sasa hivi.
Yeah.
Au atakuwa ameenda naye.
Dark Stallion. Hey, unaweza kukuta.
Maana kuta yupo pembeni, japokuwa yeye haonekani, lakini ana bibi twende wote, mimi bana si unajua tena mimi nikishamaliza kazi nitakuwa takiwa niwe nakaa na mtu kidogo tunabadilishana mawazo.
Sema sasa Dark Stallion inawezekana na michongo yake mingi.
Okay, ya kuingiza pesa. Sio mtu wa bata tu hivyo kirahisi rahisi. Okay. Sawa sawa.
Wewe ukiona hadi Zari ametulia kwa mtu, manake jua hapo kuna pesa.
Kafikiria mara mbili mbili kwa ile hapa hivi ana michongo.
Kama huyu anaweza matumizi yangu tutafika mbali, au mwisho wa siku atakuja kunikimbia ningemwambia bana mimi nataka Rolls Royce.
Okay. Anasema hapana, hiyo hela hiyo bora nikajenge nyumba.
Sasa hapa Zari Boss Lady bwana ameposti video na kuja kusema kwamba good morning loves, sending love and right to those going through the most. Alafu akaweka pale love na kushukuru. Lulu's hair. Naona huyu anamtumiaga sana bwana kutengeneza nywele zake na nini na vitu kama vile.
Tumia sana.
Huyu hapa akasema kwamba li mwanamke lizuri hili, yani from top to bottom. Sionagi cha kukosoa. Si kwamba sionagi cha kukosoa. Anasema wakutwa boss lady.
Wakutwa.
Wakutwa boss lady. Ana maana gani?
Sijajua au bosedo wa kila siku.
Ndo wakutwa, mchana kutwa.
Wakutwa. Huenda.
Wa kila kutwa.
Wa kila kutwa huenda inawezekana ni hivyo.
So anasema kwamba ni mwanamke lizuri ambalo haonagi cha kukosoa.
Kwa sababu kwamba hapa yuko hivi, mbona hapa yuko hivi na hivi, lakini watu wanakuambia Zari wa video na live ni tofauti. Na wa mapicha si wa Instagram wapi huko ni tofauti. Kwa hiyo watu wapo makini sana wakwambia sisi tunamfahamu Zari akiwa live ni tofauti na huyo. Kwa hiyo msije mkasema kwamba si Zari yuko hivi na hivi. Zari yuko tofauti kabisa. Kuna Juma Lokole.
Juma Lokole.
Anakuambia Zari ukimwona live ni tofauti na yule ambaye tunamuona South.
Kwani wewe kipindi umemwona alikuwa tofauti sana?
Hakuwa tofauti, yani sasa sikuona ni mzuri.
Sema simu ni simu. Simu hata wewe ukipiga lazima mpaka kuja kuposti picha.
Ujitengeneze. Lazima kidogo ya, unajua kwamba hapa inaenda hii inaweza kuwa ni nyavu au ikawa ni kitu kingi au cha kawaida tu.
Inaenda duniani ile.
Kwa hiyo inabidi utengeneze kwamba utengeneze mazingira fulani kwamba ikienda kule nipate hata likes za ya nipate hata likes hata kama hata 50 hivi.
Kwa mtu yoyote.
Sasa huko una comment za kutosha, sema umependeza, si vitu kama vile. Kwa hiyo lazima uitengeneze.
Unajua wanawake wengi kabisa ukiwaona kwenye picha ni tofauti na live.
Ya wengi, asilimia kubwa wengi. Yaani live na picha, yani ni wachache mna ambao ukija picha yake ilivyo na live.
Picha yake hana tumbo, lakini ukikutana na, yani picha yake hana tumbo, ukikutana na yule live
Tumbo kubwa kisema vipi, kumbe una mimba? Sema hamna. Mbona niko hivi hivi tu mimi, eh? Wewe si mbona tumbo ile kwa picha?
Unachanganyikiwa.
Kumbe zile picha ile picha ni za zamani, unaweza kuona post eh? Hamna, mbona juzi tu. Mbona hapo na mimba sasa? Eh? Kwa hiyo unachanganyikiwa, yani unasema mbona hapa naona mimba?
Eti mbona una mimba?
Mbona naona kama mimba mamangu? Vipi tena kulikoni? Kwa hiyo maana yake ni vitu viwili tofauti kabisa. Picha ni kawaida. Mimi naamini hata wale ambao wanasema Zari si nini nini, hata picha zao zikionekana live tofauti kabisa na wao, watu wanapoteana.
Ni tofauti na wao.
Wanasema da, Kwa hiyo imekuwa hivi tena?
Mbona mambo na mimba?
Mbona sikuelewelewi mama, vipi tena hapa? Kwa hiyo inakuwa lazima tukubali kwamba hivi vitu waga vipo kwenye picha na uhalisia wa mtu ni vitu tofauti.
Ya vitu vile tofauti. Ya yeyote, mtu yeyote.
Yeah.
Ni wachache sana ambao wanaweza wakaposti picha hasa mwanamke. Kwa mwanaume fresh.
Yeah.
Lakini japokuwa baadhi wapo pia ambao kuposti mpaka atengeneze tengeneze kidogo, au sio?
Yeah.
Lakini hizo kazi waga ni yani, wewe kwa mwanaume ambaye unafanya kazi ya kuweka filter kwenye simu, yani wewe yani muda si mrefu inabidi wewe tukuondolee ulinzi.
Basi watakiwa uchunguzwe. Fanyiwe maombi mazito. Kwenye ile baraza la wanaume tukikaa kikao cha tatu lazima tuanze kuwatoa watu kama hao.
Lakini kwa mwanamke hiyo ni lazima.
Ndio maana watu wengine siku hizi mpaka wanaenda kununua simu wanaangalia ubora wa kamera. Ili yani kama mbona inatoa picha sio nzuri bana. Akitoa picha inang'aa ili imekaa kabisa, hii ni nzuri.
Sasa nadhania sasa hivi simu kitu cha kwanza nini?
Mtu anaangalia kamera kwanza.
Sio maiki tena kuwasiliana halo halo.
Hapana, yani ile yenyewe atajua, anaweza kawa hata anatuma hata message tu hamna kuongea kwamba kamera, kamera iko fresh hii.
Kamera.
Ipo hii bonge la simu hii. Kamera cheki na kamera. Wanaangalia kamera.
Mimi mke wangu mimi hamna. Kinunua simu kamera.
Wanaangalia kamera.
Nimwambia ya nini?
Sasa unamnunulia ile nani kamera kubwa kabisa, sio simu tena. Kamera kupiga picha tu. Umemkuta
Unakuwa unajua pale hivi ni chanzo cha kusalitiwa.
mapicha picha.
Wakianza kuona mwanamke wako anakufanyia hivyo, namuuliza ya nini? Ya nini makamera ya nini?
Wivu ndugu yangu. Takiwa wewe unajua wanawake wanapenda kusifiwa. Kwa hiyo ukipunguza wivu kidogo maisha yataenda. Kwa sababu ukimzuia atakuja afanye vitu vya makusudi bila simu, bila hayo makamera, atakufanyia vitu makusudi. Utakuta mshikaji ameweka pale kiatu yumo ndani kalala kwako. Ndio utajua kwamba mwanamke ni moto. Kwa hiyo inabidi tu unamruhusu vitu vingi kwa sababu anapenda kusifiwa na watu kwamba je, mimi mume wangu ananiambiaga nimependeza, ni mzuri. Je, na wao na watu wengine wanaweza kaniambia maneno kama haya?
Huko nje ya dunia.
Nje ya dunia anaposti picha anasema da, wewe ni mrembo, yani hakika ni mzuri sana. Mungu umebarikiwa. Wewe unajua zile, yani anasema da kweli kumbe kweli mimi ni mzuri.
Mashallah.
Mashallah, Mwenyezi Mungu kanibariki.
Wanawake mtakufa na sifa.
Wanapenda sana kusifiwa. Wanawake walio wengi wanapenda sana kusifiwa kwamba wewe ni mzuri, hakuna mapungufu yoyote. Kuna wanawake wengine mpaka anasifiwa hivyo, inaona mpaka anasikia da, huyu hapa ananipenda kweli. Kumbe tu yani wanawake sio na moyo wa aje yani.
Sasa na Mwijaku linasema kwamba ukiachilia mbali neno gani?
Lile nitakufa, ukiniacha nitakufa.
Ukiniacha sijui nitakufa. Neno gani lingine ambalo ushawahi kumdanganya mwanamke?
Kumdanganya mwanamke.
Wengine wanasema bwana, yani bila wewe mimi si kitu kwenye maisha haya.
Sipumui. Yani bila wewe mimi, wewe ni zaidi ya oxygen kwangu. Wengine naona nitrogen, yani wewe mimi muda wote na
Yaani unamkufuru mpaka Mungu kwamba wewe ni pumzi yangu ya uhai.
kwamba yani wewe mimi bila wewe mimi nakwenda na maji. Yani wengine naona kama vile magesi gani yani, ila wewe oxygen yangu. Maneno mazito sana hayo, nitakumwambie si hata simwambie. Nitaki kumwambie mtu kwa sababu Mungu ndo anatoa pumzi.
Oxygen. Lakini wewe unasema oxygen yako ni yule mwanamke.
Na Mungu akiwa na watu wanaosema hivyo anawaambia dogo jilinde sana. Alafu anatulia. Watu wengine mbona tulikuwa tunatubu dhambi, tunasema wanawake mtuache.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.